Kule songa mbele kule jua linawaka.
Linawaka. Kuna kipande kinaonekana.
Yes, no. Ila hizi za hapa karibu hazionekani hizi nyumba. Ngoja nivute hivi. Hii hapo nimezoom inaonekana kidogo.
Mm.
Mpenzi mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, kijiji ambacho nakiona hicho kinaitwa Lufu. Huku wanafahamika kwa kilimo ambacho kinasifika huku ni viazi, lakini maharage pia yanalimwa sana huku. Karibu sana ndugu. Asante. Na mabonde hayo ambayo unayaona, unaona mpenzi mtazamaji, hapo kuna bonde kubwa sana hapo. Humo ndani bwana, ukifika huko miwa, mahindi wakati wowote. Mi nikusii tu karibu sana huku Lufu, wilaya ya Mpwapwa, jimbo hili la Kibakwe, kata ya Lufu, kijiji cha Lufu. Basi nikusii tu ambaye uko mbali labda hupajui na unatamani sana kufika huku. Kwanza kuna baridi fulani hivi, wewe ambaye umewahi kuishi kule Moshi, kuna baridi fulani hivi amazing sana. Huku ukija huku unalipata. Karibu sana ndugu. Yeah.
Mwalungege.
Fimwalungege.
Sasa mpaka uonyeshe chenyewe.
Hili ndo jani la Fimwalungege. Kwa hiyo ndugu yangu huku kuna vitu vya asili kama hivi. Hebu ngoja tuendelee kukichimba afu tukione. Ni vitamu, ni vitamu, na nitakavyoanza kukila we mwenyewe utaniona nitakapokuwa na usikilizia utamu wake. Namna hiyo ndo tunakimenya hivyo. Kimwalungege. Kilugha sijui Kiswahili chake ni nini, lakini kinaitwa kimwalungege ndugu yangu. Oh, utajiuliza na wewe ni tunda gani au ni mmea gani huo. Hapo unaonekana
Waliotoka kama hivi
kitu kama hicho
wanakijua sana.
Ulongage na hivi maana
Katamu aka kajamaa.
Balaa.
Katamu aka kajamaa.
Balaa.
Natamani hata kutafuta kingine tena.
Maji yake vipi?
Maji yake yani matamu. Sukari iende kasome.
Maji yake ni shida.
Ni shida.
Hatari.
Acha kabisa, baki kinanipalia.
Ni shida.
Ni shida.